Ebra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja ametumia wimbo wa Nenda Kamwambie. Ametumia wimbo wa Nenda Kamwambie. Hapa ni hii video alipokuwa kwenye tukio gani hili? Ma event bwana ya wasanii haya ni mengi kweli kweli kila siku. Kwa hivyo alikuwa kwenye event moja hivi, Kajala Masanja bwana akaamua kurekodi video huku akiwa anasikiliza ngoma ya kwake Diamond Platnumz, Nenda Kamwambie. Na tunafahamu sasa hivi watu wengi wanamtaka Kajala Masanja arudiane na Harmonize, au sio? Kwa hivyo nilipoona hii video na huu wimbo nikasema labda kutakuwa na kitu hapa. Kajala Masanja anasema by the way, sio Nenda Kamwambie, hii ni ngoma ya Ukimuona ya kwake Diamond Platnumz. Anasema tatizo ye bado alipoteleza akakosa hapajui. Wacha tuisikilize upya hii ngoma maana anasema tatizo ye bado alipoteleza akakosa hapajui. Mpaka akafunga virago na akaamua kuondoka bila kutoa taarifa. Mpaka kafunga virago na akaamua kuondoka sitambui. I say. Sasa ingoma anasema mbaya kinachomuumiza ni maneno. Mbaya kinachomuumiza ni maneno. Mara kwa ndugu, rafiki, kwa nini anawapa misemo? Yani ngoma bwana ni Konde Boy mjeshi kabisa, namuona. Anasema anajaribu papasa, wenda kwa macho ataona chochote. I say. Anasema moyo wake unamdunda dunda, ila bado yuko busy kusaka rumba. Sema chine chine umoyo. I say. Huyo ni Kajala Masanja akiwa na rafiki yake Rama Talea. So ndo hivyo. Kajala Masanja bwana kuposti wimbo it means kwamba labda anamfikiria mwamba na anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho alikifanya ambacho kilisababisha mpaka wakaachana kwao. Najua zile. So anasema tatizo ye bado alipokosea katereza hajapajua. Mpaka akafungasha virago akaamua kuondoka bila kujua. Tayari kweli kweli. Binafsi mimi nawatakia tu heri, warudiane, pendane, maisha mengine yaendelee. Si unajua tena maisha ndo haya haya. Yakaja akasema, anasema kwani watu wanavyohangaika kutaka kurudi kwa Konde huoni ama vipi mpaka gorofa? Unaona bwana, so hapa anasema ina maana Kajala Masanja haoni watu ambao wanahangaika, wanamtaka Kajala arudi kwa Konde. Anasema au anataka gorofa. Akasema kwamba yani mpaka tumechoka isee, ngoja kina Mwijaku waende kuomba msamaha labda atakubali, kwa sababu sisi mashabiki hatusikilizi. Yakasa kwamba si rahisi, atampiga tukio. Yakasa kwamba Konde anasema eti wewe ndo mama, kwamba Konde anasema eti wewe ndo mama yetu, wengine ni dada zetu. By the way ilikuwa ni kwenye wimbo wa Ibla ambao Harmonize kashirikishwa. Anasema wengine wote ni mademu. Ni mademu zake. Lakini Kajala Masanja ndo mama yao. Huyu akaja akasema pia kwamba wengine shangazi zetu, K ndo mama yetu. Yakasema pia kwamba wangapi wanataka Kajala Masanja arudi kwa Konde, gonga like hapa. Kwa sababu kwamba Juma ataroga hadi mivinjeni. Yakasema kwamba sasa ila sisi Wasukuma bwana tuko na mili mizuri sana ise. Ona Kajala Masanja.
Kwa sababu kwamba sema ndo hivyo, wengine mazoezi tunapenda kwamba wengine mazoezi tunapenda tutakonda, maana ukienda nyumbani cha kwanza wanaangalia mwili. Wakikuona umekonda wanasema huyu anateseka sana huko Dar es Salaam. Anashindia kikombe cha chai na mkate. So okay, by the way hapa anasema kwamba wengine waga wanaogopaga mazoezi kwa sababu ya kuogopa kupungua mili. Kwamba wakirudi nyumbani kwao cha kwanza wanaangalia mwili na kusema kwamba huyu atakuwa maisha, huyu atakuwa maisha yake magumu. Kwa sababu kwamba utasikia ni kama ananyanyaswa na mume wake au bosi wake, ndo maana akabakiza mifupa tu. Kwamba akijifunga kanga anakaa kama gazeti la wiki. Kwa sababu kwamba kinanyanyaswa huko kilipo, badala kirudi nyumbani kimeng'ang'ania Dar es Salaam, ili mradi tu na chenyewe kipo huko Dar es Salaam, kimekonda kama kiliumbwa kikatolewa hakijakauka, au kitakuwa kimeathirika hiki. Ya hasa kwamba du, hebu toka hapa. Anyway, anasema kwamba hebu tuone mwili wako. Kwa sababu kwamba nimecheka kifala hii kweli, wazazi wa Kisukuma wanaangalia kwanza afya yako. Kama umenenepa wanajua huna shida, unaisha Dar es Salaam vizuri, ila kama umekonda utasikia nini shida, hauli vizuri au. Anasema kwamba sasa si bora urudi tu nyumbani. Sasa kwamba yani kuna wakati nilienda nimepungua nikafungiwa ndani na nikapikiwa, kwamba nikafungiwa ndani napikiwa naletewa chakula nile, nikimaliza kwamba anasema kwamba nikafungiwa ndani nikapikiwa nikaletewa chakula nile nimalize, nyie Wasukuma. Anasema kwamba lakini nilivyoenda tena we wanachekelea tu. Anasema waona sasa kamili kamekuja tofauti na mwanzo. Tukajua mnalala njaa hamsemi, tulitaka urudi tu nyumbani. Huyu akaja akasema pia kwamba du, kama ulikuwepo, yani huko ni kwetu kabisa.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.